ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Hawa wazee hapa mashekhe wetu mabingwa. Ratiba ilikuwa saa 2 tuwe tunaswali, lakini kuanzia jana nyakati insha imebadilika kidogo, inaingia saa 2:05. Nyinyi maimamu mko wengi hapa, yaani mashaka zetu wamependekeza, ukiangalia katika the time zone zile, mkiangalia sasa, mkiadhini saa 2 kasorobo, inawezekana mmelambalamba magharibi kidogo. Kwa hiyo tutaadhini muda utakaofika na robo na kuendelea huko. Ndio maana tukasema tutaswali hapa saa 2:30 ili wakimaliza tu mashehe moja kwa moja tena tunaadhini na tunaqimu tunasali na jambo litakuwa katika khitamu. Baada ya kuyasema haya, sasa niwaombeni sana tuzidishe usikivu ili tupate faida namna ambavyo mashehe watapita. Hawa mashehe wazoefu wanaweza wakaiona saa hii moja waitumieje, wagawanaje gawanaje, ili tuwe tumepata baraka ya hili jambo. Inshallah Mwenyezi Mungu atusaidie katika hilo. Naomba sasa kwa niaba yenu nipeleke hii maiki kwa kaka yangu Sheikh Aliasaa, yeye ndiye ambaye atakayekuwa anaanza, baadaye atajua wapi ampe Sheikh Ali Mbwera kwa ajili ya kumalizia.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Watukufu wazee wetu, mashekhe zetu na wanafunzi wenzangu, kikazi chetu ni cha kukumbuka safari ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ijulikanayo Isra na Miraji. Ni sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwapa mitume yake miujiza, miujiza ambayo kazi yake kubwa itakuwa ni kuthibitisha ukweli wa utume wao.
Imekuwaje haya? Nilikuwa
Na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama,
Nafikiri imeungua ile.
kama ilivyo ada kwa mitume wengine wote,
Nitoe zamani yake sio njia za ile kule mbele.
naye alipewa miujiza,
Nimesema mwambie atafute kama kuna taa ambayo imeungua ndo pale.
tena alipewa miujiza mingi.
Yaani mwanga kidogo na kasi. Ni kamera tu inampelekea
Muujiza ambao ulikuwa
Hujasikia? Hapa inabidi afanye juu chini, taa moja itoke, maana ile sina mwanga ile.
ni mkubwa zaidi ni huu muujiza wa Qur'an,
ipi itoke huko.
Eh,
ambayo mpaka sasa iko hai na
Ndio nilikuwa nataka hivyo.
inatubidi.
itaendelea kuwa hai.
Hata upande wa huku huku kwenye mti pale. Sasa ningepata taa iliyoungua.
Jaa an-nabiyuna bimu'jizatin fansaramat wajitana bikitabin ghairi munsarimi
Ndio ataitafuta ataitafuta mwenyewe maana iko kwa ningejua ili swala toka kule ningebeba ile ambayo imeungua kule.
kullama tala almada ayatuhu jududun yuzayyinuhunna jamalul itqi wal qidami.
Yeye ana yake.
Huu muujiza wa Qur'ani ni muujiza ambao ni khalida, utasalia milele. Mbali na muujiza wa Qur'ani, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alipewa miujiza mengine mingi. Miongoni mwayo ni hii safari ya Isra. Kuizungumza safari ya Isra kwenye saa moja ni shibu mustahil, lakini cha kufanya tukumbushane safari ya Isra tukiwa tunaangalia mafunzo na mazingatio. Tunajifunza nini katika safari hii ya Isra pamoja na safari ya Mi'raj? Safari hii ya Isra ni safari iliyothibiti kupitia Qur'ani tukufu. Hivyo hakuna shaka kwenye kuthibiti kwake kwamba ni kitu ambacho kimetokea. Qari wetu hafidhahullahu wa raahu, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, amuongezee ilmu na amtie baraka kwa Qur'ani, ametusomea ayat ambazo ndani yake ipo aya inayothibitisha tukio la Isra na Mi'raj. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Hapa safari ya Isra imekwisha. Utakasifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye asra bi'abdihi laila, amempeleka mja wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika sehemu ya usiku. Min almasjidil haram, kutoka katika msikiti mtukufu wa Makka, ila almasjidil aqsa, mpaka kwenye msikiti wa mbali, msikiti mtukufu wa Palestina. Hii ndiyo safari ama ndiyo muujiza wa Isra. Isra ni nini sasa? Kwa mujibu wa aya, Isra ni safari aliyopelekwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama sehemu ya usiku kutoka Masjidil Haram Makka mpaka safari ikakoma ya Isra katika Masjidil Aqsa. Hii ndiyo safari ya Isra. Kwa hiyo kama tunataka kujifunza kitu ni lazima tuishi na hii aya. Tunachopata cha kwanza, subhanalladhi asra bi'abdihi laila, ni uthibitisho kwamba safari ya Isra imethibiti kwa Qur'an. Kwa msingi huu, atakayeikanusha safari hii akasema haipo, huyo ameipinga nini? Qur'ani. Kwa ni lazima tukikaa sisi wenyewe na vizazi vyetu tuwaeleze kwamba safari ya Isra ni kitu kilichothibiti kwa nasi, kwa aya ya Qur'ani tukufu. Na safari hii ni safari ya maajabu, ni safari ya kiungu, siyo safari ya kibinadamu. Kwa kuwa safari hii si ya kibinadamu, ni safari ya kiungu, basi ni lazima na wewe unapoipokea, unapoitafakari, uitafakari kwa nguvu za kiungu, na wala usiisome safari hii ukaitafakari kwa nguvu za kibinadamu. Ukiipokea safari hii kwa nguvu za kibinadamu, utakataa uwepo wake. Lakini ukiipokea kwa safari hii kwa nguvu za kiungu, basi utaikubali. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Majani
Jalla Jalalu alisema subhanalladhi asra biabdihi, aliyempeleka mja wake.
nenda nyumbani basi kaangalie pale.
Kwa hiyo hakwenda mwenyewe.
Nimekupa.
Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aseme asra? Tuna faida mbili. Moja ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hakwenda mwenyewe, bali alipelekwa na mpelekaji wa safari hii ni mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili ndani ya neno asra ni kutuonesha wakati iliyofanyika hii safari yenyewe. Asair ni safari ama ni mwendo unaofanyika wakati wa usiku. Huu ni utajiri wa lugha ya Kiarabu. Mwendo anaotembea mtu usiku, huo ni asair.
Subhanalladhi asra bi'abdihi. Kwa hiyo hii Isra na Mi'raji yake zote safari mbili zilifanyika katika wakati wa usiku. Hakuna Isra ya mchana. Isra ilifanyika wakati gani jamani? Usiku. Je, ni usiku wote? Hapana. Asra bi'abdihi lailan,
Huo sawa huko juu kumezidi.
sehemu ya usiku. Sehemu ya usiku, si usiku wote, ni sehemu tu ya usiku.
Nasema
Min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa, kutoka katika msikiti mtukufu wa Makka ndipo ilipoanza safari hii. Ila almasjidi alaqsa, mpaka katika Masjidi al-Aqsa. Safari ya Isra ikakomea hapa. Kwa nini safari ianzie Baitullahi al-Haram? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qadirun, ni muweza wa kila jambo. Engeliweza kufanya safari hiyo mpaka ile ya Mi'raj kuanzia pale Maka, Masjid al-Haram, alipokuwapo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama,
inatakiwa watu watoa maneno hapa nitarudi bonge
Hicho kipisi alafu kile ingine.
mpaka akafika Sidratil Muntaha, kuanzia pale pale, lakini alimpeleka kwanza Masjid al-Aqsa. Hapa tunapata nafasi ya ule msikiti mtukufu wa Palestina, Masjid al-Aqsa. Ule msikiti Masjid al-Aqsa nao una nafasi yake katika Uislamu. Lazima tukikaa kwenye vikazi vya namna hii kukumbuka taarikhi hii, tukumbushane umuhimu wa Masjid al-Aqsa, tukumbushane majukumu yetu katika Masjid al-Aqsa, kuipigania na kuitetea. Masjid al-Aqsa ndipo ambapo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikomea safari yake ya Isra, lakini ndipo ambapo ilianza safari yake ya Mi'raj ya kwenda mbinguni, kama atakavyotusomesha shekhe wetu Sheikh Ali. Matukio haya mawili ni matukio yanayotuonesha sisi nafasi ya Masjid al-Aqsa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya kurudi safari zake hizi mbili alipewa zawadi ya sala. Tutalisoma hili kwa Sheikh Ali. Lakini sala ile wakati inasaliwa kabla Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na masahaba zake hawajaelekea kibla ya Masjidil Haram, basi sala zilisaliwa takriban zaidi ya miaka mitatu wakiwa Waislamu wanaelekea kibla wapi? Wapi? Masjidul Aqsa. Tumeiona nafasi ya Masjidul Aqsa miaka mitatu, zaidi ya miaka mitatu. Kwa hiyo ni msikiti wetu, ni jambo letu. Tuwaombeeni Mwenyezi Mungu wale wenzetu ambao wako pale wanaipigania Masjidil Aqsa. Mwenyezi Mungu awape nusra. Mimi kila nikiisoma aya hii, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu, Masjidil Aqsa ambayo barakna hawlahu, hawlahu, hawla almasjidil aqsa, ikishakuwa pembezoni mwake mubaraka, sikwambii tena ndani ya Masjidil Aqsa ni vipi.
Tuna jukumu kubwa kwa nafasi yetu kuwaombea wale wenzetu. Hili ni somo letu la kwanza la Masjid al-Aqsa, ni eneo letu, lazima tushirikiane na wenzetu kwa dua ili tuweze kuikomboa Masjid al-Aqsa. Lakini nikitazama tena Al-Isra, basi mara nyingi nakuta uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwezo ambao ni mkubwa sana. Watu wa historia wanaeleza kipindi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anapelekwa hii safari, ilikuwa kwenda ni mwezi mmoja na kurudi ni mwezi mmoja. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilitumika juz'un min al-layl, sehemu tu ya usiku. Ni uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulio mkubwa sana. Kama ambavyo maajabu ya safari hii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisuhubiana na Aminul Wahi Mzee Jibril alayhi salatu wassalam. Hawa malaika wa Mwenyezi Mungu Subhana wana wadhifa zao. Huyu bwana mkubwa yeye wadhifa wake ni Aminul Wahyi, ndivyo yeye kazi yake ni kuteremsha wahyi kwa mitume, ufunuo. Basi watu wa tarikh wanasema Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam alikuwa akishuka, basi yeye anashuka na wahi. Ni maeneo machache mno ambayo alishuka halafu akawa hakushuka na wahi. Miongoni mwa maeneo hayo ni hili eneo la safari ya Isra na Mi'raj. Hakushuka na hata harufu ya aya, alishuka kwa ajili ya kumwandaa na kusuhubiana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika safari hii tukufu. Tizama hii suhba, tizama hii pacha inayounda safari hii, utajua umuhimu wa safari hii. Ni Aminul Wahi, kiongozi wa malaika, lakini anamsindikiza nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mbora wa viumbe. Ni safari ya aina yake. Lakini njoo ushangae tena uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunako kile kipandwa ama mnyama aliyetumika. Alikuwa ni mnyama ambaye anaonesha uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatusimulia baadhi ya sifa za huyu mnyama. Anasema sallallahu alayhi wasallam, huyu mnyama Buraq anaweka kwato yake pale ambapo jicho lake limeishia kuona. Fungua macho yako vizuri, tazama mbele, pale utakapoishia kuona, basi wewe ukinyanyua mguu ndo umefika pale. Kiumbe wa ajabu sana. Ndio maana nikasema Isra na Mi'raj isome utakavyoisoma, lakini darasa la kwanza uondoke ukiwa umejifunza uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na hili ndiyo lengo la kuandaliwa safari hii hasa. Mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hii aya hii aya moja, linuriyahu min ayatina, tumeiandaa safari hii, tumempeleka mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam safari hii, linuriyahu min ayatina, ili tumuonyeshe.
Ngoja nikatishe tena.
Tumuoneshe nini? Sehemu ya uwezo wetu, sehemu ya dalili ambazo hizi zinaonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muweza wa kila jambo. Kila tukikumbuka safari ya Isra na Mi'raj, ni lazima tukumbuke uwezo, tusome uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe alipoanza kuieleza hii safari, basi alifungua ile sura ama alianza ile aya na tamko Subhana. Alianza na tamko Subhana. Kwa nini aanze na tamko Subhana? Subhana maana yake ni utakasifu, ametakasika na kila baya na kila mapungufu na kila udhaifu. Ukishalisoma tamko Subhana, unaiona nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu akishajifunza katika safari ya Isra uwezo aliyokuwa nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na namna alivyomfanyia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwanadamu ama Muislamu atapata pozo ya mashaka na matatizo yake mengi yanayomsumbua. Hii Isra tunayoizungumza na Mi'raj, ukiitazama historia yake, chanzo chake ni nini, utakuta wanawachuoni wanatuambia ni taslia, ni maliwazo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Analiwazwa kutokana na kipindi kigumu alichokipitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Safari hii ilikuja baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwekwa ndani na kuzuiliwa takriban miaka 3. Safari hii ilikuja baada ya kifo cha mkewe kipenzi Bi Khadija radhiyallahu anha, hali kadhalika ammi yake, ambao wawili hawa walikuwa ni nguzo za kumtetea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliishi ama alipitia katika kipindi kilicho kigumu sana.
Ukiwa unapunguza hivi kenyewe unapunguza, unaangalia wapi?
Katika kipindi hichi ndicho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa
Unaangalia kwenye ule kule.
Hiyo basi ilipokaa kule mbali.
Ta'ala anamwandalia mtume wake safari hizi
Kule mbali watu.
Wewe unaweka tu yani
mbili ili amuoneshe uwezo alionao Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili amliwaze mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aendelee na kazi ya da'wa.
haina shida.
Na sisi tunaokaa chini tukakumbuka tukio hili adhimu, ni lazima tujifunze uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili nasi tumwelekee yeye kutaka msaada wa kutatuliwa matatizo tuliyo nayo.
Sisi ndani yao kama kuweka.
Ndiyo kimbilio letu, tumkimbilie Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye dhiki zinazotuandama zote. Sawa sawa ni ugumu wa riziki upatikanaji wake, sawa sawa ni mitihani ya ulezi kwa watoto tulionao kipindi hichi, namna yoyote itakavyokuwa, basi tujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muweza. Kupitia tukio la Isra na Mi'raj, sisi ya kwetu Tumkabidhini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na bila shaka tutapata faraja kama alivyoipata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kusema haya, niombe radhi, ilikuwa nimepangiwa nitumie dakika 15, lakini naona zimeongezeka dakika 6. Alafu refari kakaa kimya. Mwenyezi Mungu atujalie maneno haya yawe yametoka katika moyo, yaingie kwenye nyoyo, tuweze kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kututatulia na kutunyooshea mambo yetu kama alivyomnyooshea mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatu.
Sikia, mzungu wa katikati anayesoma pale yuko hapo, huyo hapo.
Allah, Allah, Allahu Allah, Allah, Allahu Allah. Ilahi utukirimu pepo yako ya rahimu, tukirimu na ibada, tuondole mashida. Allah, Allah, undhuru ila Allah, Allahu Allah, Allah, Allahu Allah. Hawidha almasa Allah, Allah, Allahu Allah, sema Allah, Allahu Allah, sema Allah, Allah, Allahu Allah. Tukirimu na ibada, tuondole mashida, tufanyie kawaida ya kheri tuyaingie. Allah, Allah, unzur ilaina
Zoom kwingine.
ya ilahi binadhira nadhat alkhaira rifi hawidha almasa.
Saizi na rekodi wote waliokaa.
Ya Allah, dakika zile hatuwezi tukazikamata, japokuwa maneno haya matamu, kasida ya dua, lakini dakika zile zinaondoka. Basi sasa tutulie tena, hii maiki iende kwa kaka yangu Sheikh Ali Mbwera.
Mange sasa anayeongea mzungu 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 mzungu
Nimesema mashekhe hawa mafundi,
hapo hapo.
yeye atakwenda atakapoona yeye panatutosha, lakini iwe tu baada ya kuwa saa 2 ishapita. Sasa panatosha, nyuma ya saa 2 itakuwa shida kidogo. Karibu kaka.
Anampa
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى ليريه من آياته إنه هو السميع البصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، فالجنة لمن أطاعه ولو كان عبدا حبشيا، والنار على من عصاه ولو كان شريفا قرشيا. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته السائرين على نهجه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، حضر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya darasa nzuri tuliopewa na mwalimu wetu Al-Ustadh Al-Fadhil Sheikh Ali Asa atala Allahu baqaahu, zikiwa ni durusun wa ibarun, mazingatio kutoka katika kisa cha Isra. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwezeshe kufaidika na yale aliyotuelekeza. Alilalamika uchache wa muda, lakini mimi naamini uliobaki unanitosha kwa sababu saa yangu inaniashiria ni saa 2 kasoro dakika 1. Nusu saa inatosha sana. Mbona tulikuwa tukisikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Tanzania Dar es Salaam kwa dakika 10 tu, na humo humo hizo dakika 10 kuna muhtasari, halafu tunaelewa kilichosemwa katika taarifa ya habari ile. Naamini kwa kupitia hilo nasi pia tutazungumza kwa dakika hizo anazokuwezesha Mwenyezi Mungu Subhana, mengine yatasemwa katika vikazi vingine, si lazima yote yasemwe katika kikazi hiki tulicho nacho. Ndugu tuliohudhuria hapa, ili tupate rabt, kiunganishi cha maneno ya Shekhe matamu na haya yajayo, ijapokuwa yatatofautiana ladha, tuanzie pale ambapo alipopagusia yeye. Shekhe ametuambia safari hii Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtunukia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam ikiwa ni taslia, kama nimesikia vizuri, ikiwa ni kumliwaza baada ya majanga mengi yaliyomfika na mitihani mingi iliyomkuta. Akagusia mtihani wa kufiwa na wategemezi wake wawili. Amefiwa na ammi yake mzee Abi Talib, lakini pia amefiwa na mke wake Mama Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Kiu binadamu, kwa kuwa Makuraishi walikuwa wanashindwa kumfanyia Muhammad wanalolitaka kwa kuwa anamwega, ana sehemu alipoegemea. Ulipovunjika tu ule ukuta anaoegemea, wakaona ehe, hadhihi bidhaatuna ruddat ilaina, sasa tushapata pa kuanzia. Walimsulubu, walimtesa. Fikra za kibinadamu, akaona isiwe tabu, inna ardha Allahi wasi'a, ardhi ni pana hii. Akaenda sehemu inayoitwa Taif. Pengine kule Taifu atapata watu watakaomsikiliza na kumwelewa, lakini fazada tinu ballan, kule Taifu ndo kapata mabaya zaidi. Alichokutana nacho Taifu baada ya kufika, wale mamwenye mzi wale kwenye mji ule, ona si hatuwezi kuongea na mtu kama huyo. Huyu levo yake ya kuongea nao ni wale mazumbukuku mazumbukuku hivi, mapunguani mapunguani, ndo levo ya huyu. Na watwana waliokosa adabu Ndio kuongea nao, si hatuwezi kuongea na huyu bwana. Asayid Jaafar al-Barzanji anatunukulia hayo. Alipofika Taifu, Barzanji anatuambia wa aghrau bihi sufahaa wal abida fasabbuhu bialsinatin badhiya. Ngoja nitumie lugha ya kueleweka. Wakamsakizia kwenye wale masafihi, mapite wale mapungwani, mazumbukuku, walabida na watwana, wale ndio wakamsakizia, sio wewe level yetu, sio sisi, ongea na hao. Wale walichokifanya walifanyaje? Fasabuhu bialsinatin badhiya, wakamtukana kama alivyosema mzee Mwinyi rahmatullahi alayhi, matusi ya nguoni. Fasabuhu bialsinatin badhiya. Afadhali wangeishia hapo, bali waramauhu bilhijarati hatta hudhibat bidimai nalahu, wakamrushia mawe mpaka viatu vyake vikatapakana. Tusinukuu Barazanji yote, lakini katika kadhia ile abiyati za Barazanji zinaendelea. Alimjia Malakul Jibali baada ya kukumbwa na yale yote yale, Malakul Jibali akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa hichi wanachokufanyia, mimi nimetoka kwa Mungu, ameniagiza nisikilize maelekezo yako, tuwafanyeje? Sio mgambo wa sita ujue waliokuja nani? Malaika. Malaika ndio wale walioshika mji wa Sodom na Gomora wakapanda nao, alafu wakaugeuza aliyaha safilaha, kichwa chini miguu juu. Wale ndio wamekuja wanamuuliza Mtume. Malaika yule aliwakilishwa, Sheikh alisema Jibrilu jukumu lake nini? Ni malakul wahi. Na huyu aliyoletwa hapa jukumu lake nini? Malakul jibali. Kule kuna milima iling'oka, yule mwenyewe aliwakilishwa, aliambia yalla nendeni. Kilitokea nini? Kam minan nasi matu. Sasa yule malaika aliyopewa jukumu la milima aifanye anavyotaka, alimjia Mtume Muhammad akamwambia, mimi nimetoka kwa Mungu, Mungu anituma nikusikilize unachotaka wewe. Hawa wakosefu wa adabu tuwafanyeje? Jawabu la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hapana, waache tu. Kwa nini ni waache? Alisemaje vile kwa mujibu wa Barazanji? Arju an yukhrija Allah min aslabihim man yattaqi llah man yatawalla. Nataraji Allah atatoa kutoka kwa hawa washenzi hawa, Allah atatoa watu wema watakaokuja kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nukta niliyoitaka hapo nianzie niondoke ni hii. Mtume Muhammad pamoja na yote pale hakuangalia zama hizi alizokuwa nazo, aliangalia future, aliangalia mustakbal, muda wa baadaye. Hawa baadaye watapatikana watu wacha Mungu, aliangalia baadaye. Nukta. Wazee wetu katika miji hii walikuwa wanaangalia muda wa baadaye. Wameanzisha vituo vya kulelea watu, sio vya kulelea yatima, watu wote wanatakiwa kulelewa, kwa maana zawia, misikiti, madrasa. Wakaandaa watu, waliandaa vituo na wakaandaa watu wa kusimamia na kuendesha vituo vile. Waliangalia nini wazee wetu? Future, waliangalia mustakbal. Swali langu ni hili la kuondokea nukta hii, mimi na wewe, Uislamu tunauangalia future yake wapi? Mtume alisema anataraji kupitia wale Allah atakuja kuleta watu wema watakaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Aliangalia baadaye, hakuangalia sasa. Tungeangalia sasa wale angewasaga saga wote wale, lakini aliangalia baadaye. Wazee.
Wetu na wao pia waliangalia baadaye, wakaandaa vituo, tumekuja kulelewa sisi, na wakaandaa watu wa kutulea sisi, ijapokuwa malezi yenyewe ndo hayo hayo, lakini alhamdulillah tumepata. Leo dunia ndiyo hii ya kijana wa kiume kufikiria kuolewa, na ukimkataza analia, kwa nini na yeye apewi haki yake ya kuolewa? Mimi na wewe tunaangaliaje muda wa baadaye, future tunaiangaliaje ya kuokoa taifa hili? Kwa Isra na Mi'raji tunapokuja kuisoma, kama alivyosema Shekhe, tunapokuja kwa ajili ya kukumbushana, tunakumbushana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama kabla ya kutunukiwa hii safari, akiwa katika mazingira yale, aliangalia zaidi mustakbal, aliangalia zaidi future. Kama wazee wetu humu walivyomuelewa Mtume, wakaangalia future, wakaangalia mustakbal. Leo mimi na wewe tupo hapa, tunaangaliaje mustakbali wa hawa hawa? Huko dunia ikifika, wao ndio wana umri huo wa miaka 60, 70, dunia itakuwaje? Tumewaandaaje hawa? Watakuwaje huko tunakokwenda? Hii nukta muhimu, naamini tunatakiwa tunapokuja tukumbushane ili tuangalie tunafanyaje kwa ajili ya mustakbali wa watoto wetu. Lakini mimi haikuwa nafasi yangu kuzungumzia ile, ila kwa sababu Shekhe aligusia pale ndipo alipomalizia. Muda sio rafiki kama tulivyosema, nanyi mnaelewa safari hii sio ya taslia zaidi kwetu sisi, bali sisi kwetu ni ya ibara, mazingatio. Kwa sababu hata Mtume aliambiwaje? Linuriyahu min ayatina, kwenye Isra, na kwenye Mi'raji akaambiwaje? Walaqad raa min ayati rabbihi al-kubra, ili tumuoneshe alipofika kule na kurudi. Mungu anasema ameona miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyo mikubwa. Katika Qur'ani tukufu tukisoma tunakutana na aya inasema hivi: wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak, mpaka mwisho wa aya. Allah anasema hii mitume hii, anamwambia Muhammad, tunakusimulia habari zao, lengo ni nini? Tupate kuimarisha moyo wako. Linuthabbita ma nuthabbitu bihi fuadaka. Sasa matatizo yaliyomkuta Mtume Muhammad, anaambiwa sunna ya Mwenyezi Mungu katika dunia hii, sunnatullahi fil kauni, anayesimamia haki atakumbana na misukosuko. Kila anayesimamia haki ajiandae, atakumbana na misukosuko. Tariqatu da'wa ghairu mafrushatin bilwurudi. Kwa hiyo Muhammad tokea kwa Waraka siku ya kwanza aliyoambiwa kwamba natamani laiti kama ningekuwepo siku ambayo watu wako watakapokufukuza ili nikusaidie. Alishangaa, alimuuliza Waraka ibn Nawfal, aw mukhrijiyahum, hivi hawa watakuja kunifukuza mimi? Wa jinsi wanavyonikubali? Ambia hatofanya mtu yoyote majukumu hayo utakayoyafanya wewe ila yatamkuta. Yakamkuta Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muhammad ambaye kwetu sisi ndiyo uswatun hasana. Wewe unaofanya kazi ya Muhammad, na wewe tambua kwamba yatakukuta. Ufumbuzi ndio ususe basi, ndio uzile ukimbie msikiti. La wallah, changamoto hazikimbiwi, changamoto unakabiliana nazo. Wewe ustadhi wa madrasa, shida yako wewe ni kuitengeneza jamii, yatakukuta. Ndio sunna ya Mwenyezi Mungu katika watu wanaofanya kazi hii. Ustadhi akikukuta, muangalie uswa, Wa maustadhi wote Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye pia yalimkuta. Ndio basi aliamua kutembeza bakora kwa wanafunzi, akavurumisha machoni wapi, la wallah. Tena yeye alilea, alifundisha wazee, nadhani wangezichapa kama ingekuwa sasa, lakini tumia busara akafika nao. Jamani, safari hii itufundishe yale aliyoyafanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika hayo ndio maana Mwenyezi Mungu Subhana alimkusanyia wale pale Baitul Maqdis mitume wote wale niliokusimulia, si Idrisa yule pale, yule umeona yule, yule ndio Idrisa, yule pale yule ndio Nuhu, yule si mzee Adamu, unamjua baba? Namjua. Yule pale Isa, yule wote wale ndio wale. Lakini baada ya hapo sasa safari ya Mi'raji ilipofika, wingu wa kwanza tu Adam, wingu wa kwanza tu nani? Adam alayhi salatu wassalam. Sasa unaona nao huko yule kule hawakupata muda wa kudiscuss, kubadilishana mawazo. Hapa sasa huyo hapo huyo, badilishaneni mawazo. Ulingo wa pili nani? Isa ibn Maryama na Yahya ibn Zakaria. Wenzetu wanamhitaji vile Yohana Mbatizaji, Yahya ibn Zakaria, wenzetu wanamuita Yohana Mbatizaji. Alikutana nao pale, kana kwamba Allah subhana anamwambia mtume wake, kama wewe watu wako wamefikia kipindi wamekupiga mawe, sijui hawataki kuabudu kama walivyokaza, muulize Isa mpaka wanaongopa eti yeye ndo kawaambia wamwabudu yeye na mama yake, waache kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kasimama kidete kulingania tauhidi, badilishana nao mawazo, atakupa baadhi ya mambo ili ukirudi sasa kazi itakuwa nyepesi. Kwa hiyo visa kumbe tunavyosoma sio paukwa pakawa, sio alifulela ulela, sio sungura na zimwi. Zimwi ghul, mdudu mmoja wa kutishia watoto hivi. Kwa bahati mbaya kisa cha jogoo na nani na sungura tushawaona, Mpaka sungura anafika anaambiwa, bwana nyie watoto baba yenu yuko wapi? Baba mwili wake wapo, lakini kichwa kimeenda sokoni. Hiyo mnaiona? Lakini nani ashawahi kumuona zimwi? Sasa vile visa vya kutishana, visa vya kubembelezana, hiki sio lazima tukizungumzia tuzungumzie na nini? Durusun wa ibar, mazingatio, tunajifunza nini? Mtume alitengwa, mtume aliwekwa kwenye njaa na ndugu zake. Wengi watatu walimkuta Yusuf. Kama wewe ndugu zako mfikia kipindi hicho tu, mwenzako mimi walinikamata wakanitosa kisimani, alafu waliporudi wakawa wao ndio wa kwanza kutangaza uongo. Wajau abahum ishaan yabkun, wakaja kwa baba yao usiku wakiwa wanalia. Nyie vipi baba? Unajua inna kunna nastabiqu watarakna yusufa inda mata'ina faakalahu dhibu. Sisi tulikuwa tunafanya fanya mazoezi pale nastabiqu, na mazoezi watu hawafanyi na kanzu ujue, wala na kanda mbili wala na suti. Walivua maana yake wakaweka pembeni, wakavaa mavazi ya kimazoezi mazoezi. Kwa wanamwambia baba yao, inna kunna nastabiqu, tukifanya fanya mashindano, kukimbia, mpira, wa ila akhiri. Watarakna yusufa inda mata'ina, pale tulipoweka mizigo yetu tukamwacha Yusuf, linda hapo. Wakati sisi tukiona hilo tumejisahau, fa akalahu dhiibu, kaliwa na mbwa mwitu wale, kumbe wamemtosa kisimani. Sasa wewe unadhani wewe kukupiga na wewe kumtosa kisimani, wapi anakufa haraka? Wapi utamkosa haraka? Basi kama wewe unateswa na ndugu zako, Yusufu yako badilisha nini mawazo kwanza, akwambie nini kilimkuta, lakini pia hatima ya hiyo itatokea nini. Yaani kazi hii iwe itakavyokuwa, mwisho wake lazima uwe mzuri. Mwalimu wa madrasa utateseka, utafanyaje, lakini hatima lazima iwe nzuri, lazima. Khitamuhu miskun. Yusuf wamtesa, mtumbukiza kisimani, utafanyaje? Wakamuuza kama karanga. Washarauhu bithamanin bakhsin darahima maduda.
Walimuuza Yusuf kwa thamani duni hize, senti mbili tatu zinazohesabika, darahima maaduda. Pamoja na hayo, baadaye mwisho ulimuia mzuri, badilishana naye mawazo. Hivi ndivyo alivyokutana na wale mitume. Si muhimu hao wote, lakini sisi tumekaa hapa tukisimuliana kisa, si ndio? Utaratibu huu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika uwingu wa tano alikutana na Harun wa huwa yaqusu qauma. Harun alikaa kama hivi anawasimulia watu wake visa vilivyopita. Kwa hiyo sio kukaa kwetu sisi ndio wa kwanza kusimuliana. Hata mzee Harun kaka yake ndugu yake Nabiyullahi Musa alikaa na yeye alikuwa akiwasimulia watu wake yaliyojiri huko nyuma. Wewe unadhani ili waliwazike tu? La, ili wachukue mafunzo kutoka katika visa vile. Sio muhimu hayo yote, lakini uwingu wa saba alikutana na Ibrahimu alayhi salam ambaye ni Abu al-Anbiya. Ibrahimu ana zawadi aliyoitoa kumpa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ili aifikishe kwetu, jambo ambalo leo tumepoteza. Alimwambiaje vile? Mur ummataka faltukthir min ghirasi aljanna, waamrishe watu wako wazidishe sana kupandikiza miche ya peponi. Muhammad alishangaa, miche ya peponi wakapande kule tena Mikwemeni inapandwa miche ya peponi kweli? Lakini alikuja alifasiri maneno mengi, lakini maana yake watu wawe na desturi ya kufanya dhikri. Nukta. Dhikri leo katika kitu kilichopotea mikononi mwetu, dhikri. Dhikri hakuna. Salamu alaikum wa rahmatullah, ile ya pili wa rahmatullah, mtu yuko mlangoni, chukua viatu vyake, salimia. Ile salamu ya pili ile mtu anamalizia mlangoni, hiyo dhikri saa ngapi? Na yule ambaye ndio mcha Mungu ataangulia vile astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Kama hajafanya hivyo, hajafanya dua hapo, watu wanamwangalia, imam tena imekuwaje? Wanamwashiria muda, muda. Sheikh, swali si imeisha, wewe si uende. Wenzako wako kwenye dhikri. Leo dhikri tumepoteza. Katika jambo muhimu ambalo limetuponyoka ni kuwa na adhiya wa adhkar. Mathurati hatuna leo. Hatimaye kwa kawaida alfaragh, altabiatu la takbalu alfaragh, nature haikubali kuna sehemu eti hakuna kitu. Haipo. Lazima usipoweka kitu basi kitakaa kitu kingine. Hatuna dhikri ambazo zitakazotulinda na majanga, hatujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatimaye unaweza ukamkuta imamu lakini ndio mwenye bonge ya ilizi ya kumlinda. Sababu hajilindi kwa adhkar, lazima atafute kitu kingine cha kumlinda, lazima. Mimi sijasema watu wasivae ilizi, tuelewane vizuri hivyo. Sema kasema wasivae, kavaeni tu, lakini mkienda kuvaa mjue mnavaa hizo kwa sababu mmeacha adhkar. Kwa nani asiyejua katika kisa alichotusimulia shekhe, Mtume alikwenda katikati akakutana na ifrita min aljinni, ndio hivyo eh? Anamfukuza, anamtafuta, kullama altafata raahu, kila anapomwona akuta huyo yupo. Ifritu min aljinni, hii ni mkorofi kabisa. Lakini Jibril alimfundisha nini? Alimfundisha chale, kamchanja ili jini asimdhuru, si ndio? Alimfundisha dhikri. Alimwambiaje? Hutaki nikujulishe maneno fulani, ukiyasema hayo tu kile kijinga anachokesha mkononi kitazimika na yeye ataanguka kifudifudi. Dhikri. Kwa kukosa hizo leo watu wakiambiwa kuna popo bawa hawalali leo. Popo bawa, wama adraka man popo bawa, halali mtu. Ukiambiwa, kuna kipindi waliambiwa watu dawa yake kuchoma mifupa ya nguruwe, walienda kutafuta Waislamu mifupa ya nguruwe wachome. Nini kile chote? Hakuna dhikri. Ukiwa na dhikri unaogopaje popo bawa? Sasa usiniletee hivyo. Akasema yeye anajifanya yule kesho nimletee. Ah, usiniletee, lakini Dhikri, tutatafuta dawa nyingine ambazo sio sahihi. Lakini jini yoyote atakayekuja, mkorofi atakavyokuwa, kuna dhikri ukizileta, Allah subhanahu wa ta'ala atamzuia, hawezi kukufika. Tunazo dhikri, adhiya, nyiradi hatuna. Humu kila ulipokwenda utakuta kule Jibrilu kamfundisha, hapa kashafika mbinguni wingu wa saba, lakini mzee Ibrahim pia anamfundisha dhikri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zitakukinga na majanga duniani na zitakuwa ni sababu ya wewe kwenda peponi siku ya Kiyama. Allah tujalie kuwa miongoni mwa watu wa peponi. Si mwisho wa wingu wa saba tu kuna wanane, hamna pale kwenye wingu wa saba Mtume alikwenda mpaka pale mnapopajua nyie, a'la samai sama Muhammad, Jibrilu qala lahu taqaddam, alisikia sarifa al-aqlam, kaenda mpaka sehemu ambayo Jibrilu uwezo wa kufika hana. Hapo kuna lingine kama Sheikh alivyokuwa anasema, utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kafika eneo ambalo hata malaika yule bosi wa malaika wote hana uwezo wa kufika. Unayo huyo wewe, afu bado unapotea? Ah, jamani, Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi kafika kwenye eneo ambalo ule mchakato wa kalamu unaoandika kadari za Mwenyezi Mungu, akawa anasikia ile chaka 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 chaka. Kesho alimbwera anakufilia mbali, anasikia huko pale, ndio anasikia sarifa al-aqlam. Halafu pale ni chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu, akaangalia akakuta kuna rajulan mughayyaban fi nuri arshi rahman, kuna mtu pale naogelea kwenye nuru ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna swali hapo, hata wewe kama hukujiuliza basi tutatia mashaka na akili yako. Jibril ukasemaje? Huko wewe ukienda Muhammad utatukuka, mimi nikienda nitatukutika. Jibril akienda atafanyaje? Anatukutika. Muhammad akienda anatukuka. Kule ambako Jibril hana uwezo wa kufika, Muhammad anaangalia na kuta kuna mtu yuko chini ya nuru ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anadiba piga mbizi, anaogelea, anafanya hivi. Likajia swali, kwa vyovyote yule ni malaika mkubwa mno kuliko hata Jibril. Jibril ndio mkubwa kuliko malaika wote. Basi hapa kabana mkia, huyu malaika mkubwa zaidi kuliko yule. Ikamjia sauti ikamwambia, hapana, yule sio malaika. Sio malaika tena. Basi yule atakuwa kwa vyovyote yule ni mtume aliyo karibu zaidi aliyotumwa na Mwenyezi Mungu kuliko mimi, kwa sababu hata mimi mwisho wangu hapa ujue, yeye yuko pale kwenye arshi, kwenye nuru. Akaambiwa hapana, yule sio mtume. Kumbe nani? Ikamjia tena sauti, akaambiwa kwamba yule ni mtu wa kawaida kabisa katika umma wako. Inawezekana ukawa ndio wewe ujue, yule ni mtu wa kawaida katika umma wako. Sasa mbona yuko pale, kafika pale kwa lipi? Matatu. Na wewe hayo yaangalie, inawezekana wewe ukawa pale. Lipi la kwanza? Yule moyo wake ulikuwa muallaqun bil masajid, kana qalbuhu muallaqan bil masajidi, moyo wake muda wote umefungamana na misikiti. Sio darueshi analala msikitini muda wote, hana hata nyumba yeye, kama vitabu vya hitima nyumbani kwake ndio mule. Muallaqun bil masajidi, yaani kila fikra zake zote zipo kuhusiana na nini? Na msikiti. Kwa nini msikiti wetu uwe hivi? Kwa nini msikiti wetu unavuja na sisi tupo? Nyie hamjawahi kuona jambo moja la ajabu? Kikivunjika choo cha msikiti, tutatafuta mfadhili aje kutujengea, si ndio hivyo? Taibu. Lakini mtu mmoja kikivunjika choo chake nyumbani kwake, kesho asubuhi ashajenga. Na huyo na yeye yumo katika hawa wao wanatafuta mfadhili, na yeye yumo. Hivi kweli, billahi alaikum, choo cha msikiti sisi waswaliji wa msikiti wote tunashindwa kujenga eh? Lakini mmoja kati yetu kikivunjika cha kwake, kesho tukashajenga. Nyie hamuoni hapa pana tatizo? Lakini alijiuliza, kwa nini choo chetu msikiti mbovu? Qalbuhu muallaqun bil masajid, choo chetu kibovu katika msikiti wetu. Kwa nini?
Fanye ili kukitengeneza. Kwa nini msikiti wetu unavuja? Kwa nini carpet ya msikiti imechakaa hivi na sisi tupo? Kwa nini msikiti wetu hauna darasa? Qalbuhu muallaqun bil masajid. Kwa nini misikiti leo haifanyi kazi yake, jamii ikaongoka kupitia kwenye misikiti? Msikiti kwa nini haujafanya kazi yake? Kwa nini imefika kipindi msikiti umekuwa kama mzimu? Watu wanakwenda kwenye mzimu, wakitambika yalla, wameondoka. Hauna harakati zozote mzimu wa maendeleo eh? Pia na misikiti yetu imefika hivyo hivyo, watu wakienda wanaondoka, hakuna harakati zozote za maendeleo, la kufikiria watu wanasomaje hapa, la kufikiria watu wanajengaje mustakbali wao, wala linginelo. Yeye moyo wake muallaqun bil masajid. La kwanza hilo. La pili, lam yastasibba liwalidayhi qat. Afwan, acha ile nilifanye la mwisho. Kana lisanuhu ratban bidhikrillah, ulimi wake muda wote ulikuwa unamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yale ya mwanzo kilichomfikisha pale ni nini? Alikuwa anafanya dhikri. Sisi dhikri tumeacha. Sijakusudia madadi ya Jailani, lile na nafasi yake nyingine kabisa, sio hii tunazungumzia. Hii sio tunazungumzia. Nazungumzia wewe asubuhi ukiamka unakumbuka kusema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi an-nushur. Unakumbuka kusema jambo hili? Ukitaka kulala unakumbuka kusema bismika allahumma amutu wa ahya. Ukimaliza kula, walidaihi qat, hajawahipo kusababisha wazazi wake wawili watukanwe hata siku moja. Leo kijana kashatengeneza kichwa chake, nywele zake kama tambi za jiko, anapita, kuna watu wazima pale kawakuta, alafu anafika pale ile pikipiki yake ili wamtukane. Anajua kwamba watamtukana, lakini analifanya hilo. Huyu anasababisha wazazi wake watukane. Anafikaje kule? Atapiga misele kwenye nyumba ya mtu, anajua mwenyewe hapendi, kuna mabinti zake pale, lakini yeye atakwenda pale atachora ili mradi tu apate mawili matatu kidogo ya kumtukana, ndo furaha akitoka hapo. La wallah, yule amefika pale, lam yastasibba alhamza wasinu wata litalabi, hajataka yeye wazazi wake watukanwe hata siku moja. Anapita sokoni kamkuta mzee mmoja na koroboi lake, ma adraka ma koroboi, sio kibatari, koroboi kikapu kile cha ukili, anazunguka huku na kule akitafuta nyanya chungu, bamia wa ila akhiri, ananyata nyuma yake, anapiga mjambisha kwa nguvu zote ta. Yule mzee anatukana matusi yote, anajua, lakini nikimtukana nikimjambisha atafanyaje? Atatukana naye anaenda kumjambisha. Hivi unataraji wewe ndio utaenda kule? Sasa sisi tunawalea vipi watoto wetu wasisababishe wazazi wao kutukana? Sababu Mtume anasema mal'unu man la'ana walidayhi, atawekwa mbali na rehema za Mwenyezi Mungu yoyote ambaye atakayewatukana wazazi wake. Masahaba unajua walishangaa, walimuuliza Mtume, wa hal yasubbu rajulu walidayhi ya Rasulullah, hivi kuna mtu mwendawazimu akawatukana wazazi wake wawili? Mtume akamwambia ndio. Inakuwaje? Asema yasubbu aba rajuli fayasubbu aba, anatukana baba wa mtu mwingine na yule kule naye akubali, anamtukania babake. Wayasubbu ummahu fayasubbu ummahu, anamtukania mamake na yule pia anamtukania mamake. Wewe ulioanza ndio uliwatukana wazazi wako wawili, umesababisha wazazi watukanwe. Kwa kilichomfikisha pale ni mambo mangapi? Matatu: kumdhukuru Mwenyezi Mungu, moyo wake kufungamana na msikiti, na kutosababisha wazazi watukanwe. Si maisha yetu yakoje kwenye hayo matatu? Kwa kumbe inawezekana tukaenda peponi kwenye muundo ule kama tutajiepusha majambo haya. Durusun wa ibar min rihlatai al-Israi wal Miraj. Kafika kule karudi Mtume sallallahu alayhi wasallam, safari yake anarudi inakomea safari, anarudi kwa mzee Musa alayhi salatu wassalam. Kama kawaida, kama mtu mwenye busara, kijana wake katoka kenda Tanga Shamsul Maarifi kusoma, kijana wake katoka kenda Zanzibar Mahadul Junaidi kusoma, kijana wake katoka kenda Azhar Sharif kusoma.
Akirudi atamuuliza maswali haya, baba, mjifunza nini mwenzetu? Tena kama sasa hivi ndo kabisa, maana mkawinye, mkirudi huko kurudi na mambo yenu ya ajabu ajabu. Baba umerudi na nini? Ndio hivi inavyotakiwa. Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapita kwa kaka zake mitume waliomtangulia, kaenda juu. Wanavyojua wao, anayetoka kule arudi mikono mitupu, ana zawadi atakayopewa arudi nayo. Wewe huwezi kwenda kwa bibi afu karudi bila pepeta bwana, inakuwaje? Lazima una zawadi unazorudi nazo. Sasa karudi kafika kwa Musa. Musa tumesema alimkuta wingu wangapi vile? Wingu wa sita alimkuta Musa. Kwa mzee Ibrahim kapeta, kafika kwa Ibrahim, kwa Musa. Musa anamuuliza, haya baba, wewe ndugu yangu unatoka kwa Mungu? Ndio. Kakupa nini Mungu? Asema bismillah mashaallah, swala 50. Unasemaje? Swala 50 za nini hizo? Hizo kina Kinega wakaswali. We ngapi? 50. Hey, mimi wenzako Bani Israeli zilikuwa hizi mbili, ilikuwa piga mtu piga kiumbe, lakini haziswaliwi mbili. Wewe 50 masaa 24 swala 50, mimi hesabu sijui. Ukigawanya hapo inakuwa minus ngapi? Hapana, hebu rudi kwanza, rudi. Mimi ninavyojua Mungu miongoni mwa sifa zake yeye ni raufun rahimun, mpole na ana huruma. Kamuombe Mungu akupunguzia hawawezi wale 50. Hata kama swala moja itakuwa robo rakaa, 50 nyingi hawawezi. Anarudi Musa, Mungu Musa, kila safari anaporudi anapunguziwa swala ngapi? Tano. Kaenda hebu mtoto wawe, kila akienda akirudi anapunguziwa tano, anarudi tena mpaka kwa Musa, pia arudi tena anapunguziwa tano, anaenda mpaka kwa Mungu rudi tena anapunguziwa tano. Kaenda mara ngapi hapo? Lakini zilivyobakia tano, Musa anamwambia ngapi zimebaki? Tano. Anamwambia wewe, mimi nimekwambia mbili, wewe unasema ngapi? Mbili na ziliwashinda wewe 50 hizo, rudi. Hapana, hapa tena naona aibu, kwa sababu Mungu mwenyewe anatoa tano tano. Sasa nimebakia tano, nirudi tena kwa Mungu, zitabaki ngapi? Akizitoa zitabaki ngapi? Hapa tena naona aibu bwana, ngoja niende nayo hizi hizi. Bwana wewe tano hizo. Ikamjia sauti ikamwambia hizo ni sala tano fil fi'li, lakini 50 fil ajri. Utaswali swala tano katika matendo ni ngapi? Tano, lakini malipo yake ni 50 ile ile, la yubaddalu alqawlu ladayya. Kivipi? Yani kila swala moja utalipwa mara 10. Kwa hiyo moja mara 10, kwa hiyo tano mara zile 10 inakuwa ngapi? 50. Kwa hiyo zile 50 zako ziko pale pale. Jamani, Mtume kaenda, zawadi pekee ya maana sana aliyokwenda kuipokea ni nini? Sala tano. Shahadatu an la ilaha illa Allah ndio nguzo ya kwanza katika Uislamu, ndio ahamu katika Uislamu. Manake biduni shahada hakuna Uislamu, si ndio eh? Lakini kapewa hapa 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 hapa. Zaka aliambiwa tutahiruhum wa tusakihim biha, sio eh? Watu wanatakaswa na kuondolewa madhambi kwa kutumia nini? Zaka. Kikapewa hapa hapa. Saumu itakayotufikisha watu tu wacha Mungu ndio tiketi ya kwenda peponi, lakini kapewa hapa hapa. Hija ambayo mtu akirudi kutoka kule yaudu kayaumi waladathu ummuhu, mpya hana dhambi hata moja kama siku alipozaliwa na mama yake, kapewa hapa hapa. Lakini sala kwenye safari nyeti alikwenda kuchukua kitu nyeti. Ndugu zangu, sisi leo mahusiano yetu na swala yakoje? Sala, sala. Na ukitaka ugomvi na watu, tangaza habari za sala. Katika maamrisho waamrishe kuswali, na katika makatazo wakataze kuzini. Basi ugomvi umenunua ugomvi mkubwa kweli. Wafanyeje waache kuzini? Awe nini wawe kuweza? Jamani, hii jamani hatari, tuache hii. Wafanya research kuanzia leo, kaangalia hutuba ngapi za Ijumaa zitakataza uzinifu. Weka angalia. Naogopa nongwa. Nongwa, kataza zinaa, nongwa. Lakini wakati huo huo pia Kuamrisha watu kuswali inaokuwa pengine wewe imamu mwenyewe arba'u salawati, yeye ndio imamu hivyo, lakini arba'u salawati, swala nne, aswali swala tano, moja kidogo akampita. Na ikitokea uchuro kwa anaswali tano, basi swala ya subhi anaiswali saa 12:30 hivi, na moja kasorobo asubuhi ndo anaswali. Lakini swala tukiiswali kwa wakati wake ndio kitu pekee kitakachotupelekea mambo yote mabaya tutayaacha. Inna salata tanha anil fahshai wal munkari, sala ikiswaliwa ipasavyo, wanga watapungua, mashoga watapungua, vibaka watapungua, mateja watapungua, madada poa watapungua, kwa sababu swala yenyewe imechukua tenda. Tanha inakataza. Ukiona unaswali halafu bado unafanya maasi, swala haikukatazi, swala yako haijafika katika dozi inayotakiwa. Kweli chloroquine inatibu malaria, si ndio hivyo eh? Lakini ukiwa unakula moja asubuhi moja jioni, itapona malaria? Hayaponi, kwa sababu hiyo chloroquine hivyo unavyokula sio utaratibu wake. Mseto ubwabwa ule, dawa mpya zile mseto zinatibu malaria, lakini ukiamua siku ya kwanza unakula moja, kesho unakula tena moja, alafu mpaka zinaisha zote, utapona? Ina maana utakuwa mseto sio dawa ya malaria, au wewe umekosea utaratibu. Sala inakataza maovu. Usiseme mbona hao wanaoswali na bado wanafanya maovu, au ujue swala zao hazijafika katika dozi inayotakiwa. Sasa sio ufumbuzi wewe kukataa kuswali. Wewe kuswali na kumhimiza yule aswali vile inavyotakiwa. Yule akaze mkanda afikie panapotakiwa, na wewe anza kuswali. Tariku salati mamkut wa ala ghairi lislami yamut. Tariku sala mpaka wanachuoni Uislamu wao ni wakubeti. Tariku sala wanachuoni wanamwona yule tariku sala Uislamu wake ni wakubeti, Muislamu au sio Muislamu? Wanajadiliana watu kuhusu Uislamu wako wewe, yule kweli Muislamu au sio Muislamu? Kwa nini haswali yule? Kwa sababu gani? Hata ukigawa kama itakuwa tunagawa kwa asilimia 75 wanasema tariku swala sio Muislamu, asilimia 25 wanasema tariku swala ni Muislamu. Kivipi? Mimi hesabu shule sikusoma kwa bahati mbaya, lakini nyie mnaojua hesabu, wanachuoni wetu madhehebu zinazofuatwa ziko ngapi vile? Kuu nne, si ndio hivyo? Malik ni Hanafia, Malikia, Shafiia na Hanabila, si ndio hivyo? Hanafia wakiulizwa tariku swala wanasema sio Muislamu, mpe asilimia 25. Sawa? Malikia na wao wakiulizwa tariku swala wanasema sio Muislamu, na kwa ngapi hizo? 50. Hanabila wakiulizwa tariku swala wanasema sio Muislamu, zinakuwa ngapi hizo? 75. Kwa huruma mzee Shafi, kwa huruma mzee Shafi anasema kama ataacha kuswali lakini anaamini ni wajibu, basi yeye bado Muislamu. Kwa huruma. Sasa Uislamu wenyewe mashkuku fihi uliobaki nao. Hapana jamani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda kule, lakini zawadi nono aliyorudi nayo sala. Narudia, visa hivi visisimuliwe kama paukwa pakawa, kama alifulela ulela. Tukae tujifunze, alafu tujikague sisi na haya yanayofundishwa humu wapi na wapi. Miongoni mwa tunayofundishwa ni umuhimu wa sala tano. Sala tano ni muhimu, tujipinde kuzisali ili maisha yetu ya kidunia yanyooke na hatimaye iwe sababu ya kuingia peponi siku ya Kiyama. Unajua mimi nilisahau kama saa 2:30, sasa hivi saa 3 kasoro dakika 20. Nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya yanayosimuliwa na wazee wetu na walimu zetu yatunufaishe katika maisha yetu ya kila siku, tuyaingize katika matendo ili iwe sababu ya kuokoka na maisha haya mabaya. Dunia sasa imeteteleka, kunyooka kwake ni kufuata na kuyafanyia kazi yaliyosemwa. Tukifanya hivyo tutakuwa raia wema katika taifa letu, lakini pia waja wema mbele ya Mwenyezi Mungu muumba wetu. Hadha wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nipate mapumziko.
Mashekhe zetu, wallahi tunalia tu na ule muda, lakini ibra mazingatio umetuachia makubwa. Allah ajaze katika nyoyo zetu insha Allah taala. Ni kama tulipokuwa tunalia na muda, huyo na wote tumuombe hapa mwenyekiti wetu ambaye kiongozi wetu katika mtaa, rais wetu katika mtaa, nimpe maiki hii yeye ajue ya kutuambia anatuambia nini. Baada ya hapo tutadhini hapa, tutaswali hapa hapa, ndio tutafanya dua la kuagana. Mwenyekiti, naomba tukupe maiki hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na mimi pia nimshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, kwanza kutuwezesha kuwepo mahali hapa, lakini pia kupafanya kuwa tulivu, yale ambayo mashekhe wetu na walimu wetu wanayasema hapa yaweze kuingia. Niombe radhi kwa kuchelewa, si kwa ufundi wangu, kwa ufedhuli wangu, hapana. Mambo yananizidi kimo, nipo mtu mmoja nikielekea mashariki ya magharibi sio ya kwangu, nikielekea kaskazini kusini si kwa kwangu. Kwa hiyo niombe radhi kwa kuchelewa, lakini kwa uchache huu wa dakika na masaa ambayo nimefika, na mimi nimepata, nimejifunza, kwa sababu maisha ya mwanadamu kila siku ya kujifunza mpaka siku ya kufa ndo mwisho wa kujifunza. Lakini kubwa bado nawaomba, ikiwapendeza, tufanye sensa za Waislamu kwenye makazi ya mtaa wa Mgeni Nani. Katika ile sensa, nafikiri miaka ya nyuma huku tuligawana kanda kushughulikia masuala yanayowahusu Waislamu. Sasa vijana wengi wa Kiislamu bado wako nje ya majengo yetu ya ibada, bado wako nje katika majengo yetu ya kufundishana Uislamu. Na sisi kwa sababu tunapambana pambana huko mitaani na watu wa bangi, watu wa dawa za kulevya, vibaka, wezi, waporaji, wa ushoga, udadapoa. Wallahi inasikitisha, 75% majina wanaonekana ni Waislamu. Sasa tunaweza tukakosa takwimu tukaona kama tupo sawasawa, lakini kumbe tunaendelea kupotea. Sasa kuna kazi ya ziada. Hawa wenzetu wana kitu wanakiita jumuiya. Mzazi anapoamka asubuhi kwenda jumuiya, anaondoka na mkewe na mwanawe. Akienda kule anakutana na kiongozi wa jumuiya, anatoa neno la Bwana. Yule mtoto analivuna lile neno. Kesho siku ya pili ataamka, atakwenda na baba yake kanisani. Mfumo utamuingia kwenye kichwa chake, na ukisha kumuingia ule mfumo, atakaa mbali na bangi, atakaa mbali na pombe, atakaa mbali na uzinzi, kwa sababu amefuata mfumo. Na sisi tufanye sensa kwa kanda zetu tulizozigawa za Kiislamu. Tuna Waislamu wangapi? Watoto wao wanakwenda madrasa, wake zao na wao wenyewe wanakwenda madrasa. Wangapi muda wa ibada ukifika wanahudhuria kwenye ibada? Kutokana na namba ya kanda ambayo tunayo, hii misikiti yetu imejigawia yenyewe kwamba jambo la Waislamu la ukanda huu ukitokea, Masjidi Kinega ndio itashughulika nalo, la upande huu Masjidi Hidaya ndio watashughulika nalo.
Wa upande ule Masjidi Darus ndo atashughulika nao, kadhalika na kadhalika. Halafu tuangalie ile namba ya Waislamu waliopo kwenye kanda hii ya Kinega, wangapi wanafanya ibada na wangapi hawafanyi ibada, na kwa kuwa hawafanyi ibada wako wapi, wanafanya nini? Haya ni mambo ambayo mimi nayaleta kwenu viongozi wetu wa dini muweze kuyaangalia na kuyafanya. Lakini jamii inaendelea kuporomoka sana kimaadili. Kuna wakati pale ofisini tunamrudisha mtu akavae kanga halafu aje ofisini, kunaonekana kama mkiukaji hivi wa haki za binadamu, unaingilia mifumo ya maisha ya wenzio ambayo waliichagua, na huku sheria za nchi na katiba zinamlinda. Lakini tunafikia mahali tunaambia jamani, katika mazingira haya tunafanyaje kazi? Lakini yote kwa nini? Kwa sababu jamii imeporomoka kimaadili, mafundisho hayapo. Mtu akiporomoka kimaadili hawezi kumwogopa Mwenyezi Mungu na hawezi kumwogopa binadamu mwenzio. Anachokifanya anajiona yuko sahihi tu. Sasa hili ni jukumu letu viongozi kuhakikisha tunachukua hatua. Jambo langu la tatu, kuna kitu kinaitwa kausha damu huko mtaani. Mabwana, kuna mtihani, Waislamu wanakula riba, wanaishi kwa riba. Mashekhe mpo, walimu mpo, sijui kama na mashekhe waliowafundisha nyinyi waliwafundisha kuhusu riba, sijui. Na mimi kidogo umri wangu sio mdogo sasa, nishatafuna 56 hapa nilipo. Mashekhe wengi wa Mbagala nawajua, mifumo yao naijua, walifundisha nini najua, na nimeishi hapa, nimesoma hapa, nimepatia akili zangu hapa, napajua vizuri tu. Wake zetu, watoto wetu, ndugu zetu wengi wanaishi maisha ya kausha damu, na ndani pale kuna balaa kubwa la riba. Unachukua 50 unarudisha kwa 75, unachukua 75 unarudisha kwa 125. Kutokana na njaa tulizokuwa nazo, mtu anaona hii nikichukua nikizungusha kwenye sambusa nitairudisha siku mbili tatu, anashindwa kurudisha ile hela kwenye kausha damu. Watu wa kausha damu wanamngojea mume ameenda kazini, watu wanakuja wanabeba TV, wanabeba sofa. Mume anakuja akiangalia ugumu wa maisha aliyokuwa nao, shida alizokuwa nazo, kaenda kupata kipato, anakuta pale mkewe anamwambia wamekuja watu wakausha damu, nilikopa mume wangu, wamechukua sofa na TV. Balaa linaanza la kindoa ndani. Sisi kazi yetu watu wa serikali za mitaa kwenda kuzuia mwanaume asimpige mwanamke, tunatishana tishana kidogo, lakini mwisho wa siku mwanaume anaona amevishwa mzigo mkubwa ambao unampelekea sasa kufikiria kuacha mke, na anapokwenda kuacha mke anarudi kwenye maisha ya zina. Mwanamke atakwenda kuziniwa na mwanaume atakwenda kuzini. Ile wala zina sasa inakuwa haipo. Sasa mashehe, kuna kazi kubwa sana kama mlivyosema, katika majengo yetu siku hizi ya ibada, watu wanaogopa kuitwa Waislamu wenye itikadi kali. Unakwenda ibada hiyo hiyo mpaka unachoka mawaidha hayo hayo mpaka unachoka. Bwana, hebu tuambieni ukweli, kama riba haramu watu wajue. Msizini, msizini, Uislamu umekataza, tuambiane tu, si maandiko yapo. Kwani tunasoma nusu nusu, tunamwogopana? Haya, tunaogopana sisi wenyewe kwa wenyewe. Mwenyezi Mungu je?
Nini hatima yetu tunajua. Afadhali tuwe kama sisi mambumbumu tusizojua sisi. Sasa wewe unajua, umehifadhi, Mungu anajua, kakuruzuku, umehifadhi, halafu muoga katika kusema. Mashekhe, mmefika mahali mmekuwa waoga mbele ya mamlaka za nchi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mashekhe mmekuwa wanasiasa, mpaswi kuwa wanasiasa. Mimi hapa nilipo juu ya kiwiliwili changu kwa kidogo natisha. Nikitaka sasa hivi kukusweka ndani na kusweka, iwe kwa uongo iwe kwa kweli, nataka niogope. Mtu akunisimamia mimi hakuna zaidi ya kiongozi wa dini. Akininyoshea kidole kiongozi wa dini, na mimi nitakuwa mtulivu, kwa sababu nikiendelea kuwakaidi kwa siku nitakufa, nani atanisimamia? Kwa nyinyi mna nafasi yenu kubwa. Msijenge sana urafiki na sisi wanasiasa. Tutakuwa wanasiasa hatuna mtu wa kutunyoshea kidole wewe, hayaendi hivyo maisha. Mungu hakutufundisha hivyo, kwa sababu mmegeuza ule urafiki na sisi kupita kiasi. Mialiko ile ya kiserikali inachukua sana nafasi zenu, nafasi zenu zinakuwa hazionekani. Hapana, dini ibakie kwa dini, siasa ibakie kwa siasa, mamlaka za nchi zibakie kuwa mamlaka za nchi. Na sisi watawala huku wa kidunia, sisi tunatumia mapingu, malungu, bomu za machozi, lokapu, mahakama, yani kutisha tisha. Mmenielewa vizuri? Sasa tufike mahali mrudi kwenye mstari wenu. Zamani mashehe walikuwa wanasimama, kina marehemu Sheikh Kasim bin Juma wakati ule anaweza akasimama akamzungumzia Nyerere kwenye membari bila woga, sio dhambi. Itakuwa baya akimzungumzia kwenye ubaya, lakini akimzungumzia kwenye kheri, akimzungumzia kwenye makatazo, yuko sahihi. Nyerere ana nguvu, asiposimamiwa na viongozi wa dini mtamwongezea nguvu maradufu, na mwisho atajiona yeye kama ndo Mungu mwenyewe. Sasa haya ni ya kwangu, na sisemi kwa bahati mbaya, mimi Muislamu lakini pia mtawala na umri sasa wa miaka 20 katika utawala wa kinchi. Umenielewa? Nimeanzia na kambi za upinzani na sasa nipo kwenye chama tawala. Mzee huyu tulifahamiana Kichangani, mimi nikiwa kiongozi pale mtaa wa Kichangani, kiswali pamoja, kutana kwenye hafla kama hizi, lakini na leo namkuta huko, najua kweli mzee anaipenda dini, nampenda Mwenyezi Mungu, lakini msituachie watawala tukafika kuwa miungu watu. Tuseme tunyoshe. Adha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Lakini nimejisahau, niliambiwa nitoe neno la shukrani. Niwie radhi mashekhe wangu. Wanasiasa tukishika maiki tuna shida kidogo. Niwashukuru kwanza, niwashukuru kwa kunialika, lakini pia niwashukuru Waislamu wenzangu kwa kuhudhuria. Niwashukuru pia mashekhe wetu na walimu wetu kwa maneno mazuri mliotufundisha, na sisi tulieletewa haya maneno tuyazingatie, na vitu hivi vikiwa vinafanyika mara kwa mara, vijiwe vya draft vitapungua, vijiwe vya kahawa vitapungua, kutizama mipira kutapungua. Kwa hiyo jitahidini mashekhe, leo muwe mnahamisha, mkitoka hapa kesho mko pale, kesho kutwa mko pale. Majambo ya namna hii mtaurudisha Uislamu katika njia zake. Adha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Asante mwenyekiti. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Asante mwenyekiti, muda tena si rafiki, na taarifa moja kwa mbili. Mungu akipenda, tarehe 8 wenzetu wa Masjid Hidaya wanatualika, kutakuwa na hadhara ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wote tunaalikwa